Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Nashukuru Mungu kunipa kibali cha kuweza kusema na wewe kwa habari ya laana ya kurithishwa. Laana ya kurithishwa. Laana ya magonjwa ya kurithishwa. Laana ya ufukara ya kurithishwa. Laana ya mizimu ya kurithishwa. Laana ya uchawi ya kurithishwa. Unaweza ukarithi kwa njia nyingi. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo 5 na mstari wa kwanza, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na hata wapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Anasema baba zetu wametenda dhambi na hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kumbe kuna laana fuatilizi ambayo yenyewe utake usitake itakupata tu. Kuna mikosi fuatilizi ambayo yenyewe utake usitake itakuingia tu, itakaa na wewe tu, itaishi na wewe tu. Ndio sababu Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi na hata wapo, na sisi tumeyachukua maovu yetu. Tumeyachukua by force, tumeyachukua kwa nguvu, tumechukua hizo laana kwa kutokupenda. Tumejikuta tu tunaishi katika laana. Tumelazimishiwa kwa sababu hiyo laana ya kurithishwa inatokana na damu. Damu yako kama ilikuwa inatokana na uchawi, amini usiamini, lazima hiyo spirit ya uchawi, spirit ya mikosi, spirit ya uganga, spirit ya kuabudu mizimu lazima ikufuate kwa sababu ni damu. Ndio sababu inasema wamekufa na hata hawapo, baba zetu wakatenda dhambi na hata wapo, na sisi tumeyachukua maovu yetu. Kama damu yako inatokana na kunywa pombe, amini usiamini, utakuwa mlevi zaidi ya baba zako walivyokuwa. Kama damu yako inatokana na uasherati ama umalaya kwenye familia yako, amini usiamini, wewe hautawahi kutulia. Kuna watu wanatamani wawe wema, Kuna watu wanatamani wawe wema. Kuna watu wanatamani roho za wizi ziwatoke, roho za umalaya ziwatoke, roho za uzinifu ziwatoke, roho za hila ziwatoke, lakini hawajui chanzo na hawajui watajitoaje. Kwa sababu hii ni damu na ni lazima ikuingie na ni lazima haya maroho yakae na wewe. Sasa usipopambana nayo utajikuta kila mtoto unayezaa ama unapopambana kutengeneza familia, utapata familia yako inafanana ama inaendana na vile wewe uko, ama inaendana na vile babu yako na babu zako na wajomba zako vile walikuwa. Ndio sababu inasema hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa nini tuyachukue maovu yao? Kwa nini misalaba yao wasibebe wao? Ni kwa sababu ni damu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa jina la ukoo. Jina la ukoo ndio limebeba damu na ndio limebeba cheni nzima ya ukoo. Unapoitwa jina fulani la ukoo, ukoo sio wewe, ukoo wako watu walioanzisha ukoo. Hiyo ndio inaitwa damu fuatilizi. Kwa hiyo kama kwenu kuna roho za mikosi, kama katika ukoo wenu, katika mababu zenu walikuwa wanaabudu mizimu, amini usiamini, roho ya mizimu itakufuatilia tu. Kwa sababu kwa kawaida uchawi anapokufa mchawi ama inapotokea kurithishwa vitu vya kichawi, lazima waangalie mtu ambaye anaendana damu na anaendana nyota na vitu vya kichawi. Huyo ndio anatakiwa kubeba nguvu na roho za kichawi. Watu wengi sana wanafikiria roho za mikosi zitawaachilia vipi.
Wanatafuta chanzo cha mikosi ni kipi, wanatafuta chanzo cha tabia mbaya ni kipi. Lakini ukiangalia mtoto, ukijiangalia wewe unajiona, mbona ninafanana na anti yangu, mbona ninafanana hizi tabia na mjomba wangu, mbona ninafanana hizi tabia na mama yangu? Kwa sababu roho ya mikosi huwa inafuatilia. So hiyo inaitwa asili. Asili ya nguvu zako. Asili inaweza kuwa ndio nguvu zako, ama asili inaweza ikawa ndio udhaifu wako. Utaona mtoto akizaliwa kwenye asili ya utajiri, amini usiamini, familia yake, ukoo wake na maisha atakayoenda kuanzisha yatakuwa ya matajiri. Lakini kama asili yako inatokana na umaskini, amini usiamini, utatumia nguvu kubwa sana na yawezekana ukafanikiwa ama usifanikiwe. Sasa mafanikio yanakujaje pale mtu ambapo amezaliwa katika asili ya umaskini? Mtu aliyezaliwa kwenye asili ya umaskini hawezi kufanikiwa mpaka pale atakapojitambua na mpaka pale atakapoitambua laana inayomfuata na mpaka pale atakapotambua chanzo cha yeye kuwa maskini ama chanzo cha hiyo laana kusimama kwake, akaitambua na akakubali kuikataa na akakubali kuanzisha mwanzo mpya na familia mpya katika ulimwengu wa roho, ndipo laana na mikosi zitakapomwachia. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawajui chanzo cha laana, hawajui chanzo cha mikosi, hawajui asili ya mikosi na hizo laana, asili ya magonjwa, asili ya maisha magumu, asili ya kustruggle, asili ya maisha ya kung'ang'ana inatokana na nini. Lakini mtu huyo akishagundua lazima achukue nafasi, achukue akasirike katika ulimwengu wa roho, ndipo aweze kupambana na hizo asili mbaya zinazomtesa. Ukiangalia katika kitabu cha Maombolezo 5, Biblia inazungumza kuhusiana na nini? Inazungumza kuhusiana na kwamba baba zetu wametenda dhambi na hata hawako, lakini tumeyachukua makosa yetu. Lakini pia ukiangalia katika kitabu cha Waamuzi, Biblia inazungumza kwa habari ya Samsoni kwamba nguvu zake zilikuwa katika asili. Asili. Wanasema tutafute huyu mtu nguvu zake ama chanzo cha nguvu zake kinatokana na nini? Wanakuta kumbe kuzaliwa kwa Samsoni ilikuwa ni agano kati yake na Mungu. Atazaliwa kwa mission maalum. Atazaliwa na akizaliwa nguvu zake, asili ya nywele zake, nywele zake ziwe ndio asili ya nguvu zake. So wale maadui zake walistruggle sana, kitambo wamuweze Samsoni, walistruggle sana kujua, mpaka walipotafuta chanzo cha nguvu za Samsoni, ndio hapo walipogundua kumbe chanzo chake na nguvu zake zinatokana na nywele zake. Ndipo Samsoni akanyolewa nywele, ndipo Wafilisti wakamuweza Samsoni kwa sababu walishajua chanzo cha nguvu zake. Sasa shetani anapigana na wewe kwa sababu anajua asili, maybe anajua asili ya baraka zako inatokana na Mungu, so atapambana na asili yako. Lakini pia umaskini unakutesa kwa sababu chanzo cha umaskini wako kinatokana na asili ya kwenu. So shetani atang'ang'ana kuhakikisha kwamba hautawahi kufaulu, hautawahi kuendelea, ataendelea tu kukusaulisha, ataendelea tu kukuweka katika hiyo cheni ya asili ya kwenu, ya asili ya kung'ang'ana ambayo familia yenu mnang'ang'ana sana, ambayo hiyo roho ya mikosi inatesa ndugu zako, ambayo hiyo roho ya umaskini na ufukara wa kutisha unatesa familia yenu. Hicho ndio kitu shetani atang'ang'ana nacho sana kuhakikisha kwamba anakutesa nacho. Lakini wakati huu Mungu amenipa mamlaka na wakati huu Mungu amenipa nafasi hii kukufundisha namna ya kukataa asili mbaya ya kwenu, Asili mbaya ya kwenu, mikosi mibaya ya kwenu, asili ya kichawi, asili ya umaskini, asili ya mikosi. Unapata mtu anashindwa kufaulu kwa sababu kila anapoenda kutafuta kazi anafuatwa na maroho ya mikosi, anafuatwa na maroho ya kung'ang'ana, anafuatwa na maroho ya kukataliwa. Hiyo ndio inaitwa asili mbaya. Favor, umeondolewa favor, umeondolewa kibali, umeondolewa kukubalika, umeondolewa kila kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia wewe kumove hatua moja kwenda hatua nyingine. Shetani amekiblock kwa sababu akikutazama anakuona asili yako wewe ni asili ya watu wasiofanikiwa, ni asili ya watu wasiopendwa, ni asili ya mikosi. So anaendelea kukuweka kwenye mikosi, anaendelea kukusukumia kwenye mizimu, anaendelea kukusukumia kwenye giza ili usitambue kwamba kuna nuru. Nataka tuombe kwa ajili ya hayo. Nataka tusimame na wewe kwa ajili ya hayo. Kukemea asili mbaya, kukemea maroho machafu, kukemea maroho ya kishetani, kukemea asili mbaya inayotuzuia kufikia kwenye destiny yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umenipatia ili niweze kusimama na watoto wako kwa ajili ya kukataa maroho, kukataa nguvu za shetani, kukataa roho za mikosi, kukataa roho za mashetani, kukataa roho za kichawi, kukataa roho za mizimu, kukataa roho zinazowapinga wasiingie kwenye mafanikio yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakataa kila maroho ya shetani, ninakataa kila maroho yanayozuia destiny zao. Katika jina la Yesu, kila roho za upinzani ninazikataa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawatenganisha hata kama umaskini unatokana na asili ya nyumbani kwao, ninakataa hiyo asili mbaya isiwafuate. Wengine Bwana wamefaulu kupata kazi, lakini asili ya umaskini inawasumbua. Ndiyo maana hata wakipata pesa zinatawanyika. Ndiyo maana hata wakipata pesa matatizo yanakuwa mengi. Ndiyo maana hata wakipata pesa Bwana, milango ya kutawanya pesa inatokea. Kwa jina la Yesu Kristo, huo mlango wa magonjwa ninaufunga. Huo mlango wa magonjwa ninaufunga. Mlango wa vifo ninaufunga. Mlango wa vifo ninaufunga. In the mighty name of Jesus. Ninaikataa hiyo asili mbaya ya huyu mtu. Ninaikataa hiyo asili mbaya ya kuachwa. Kuna wengine wana mikosi ya kuachwa. Mikosi ya kuachwa. Anakutana na watu wa maana, lakini kuna roho ya kuachwa ambayo imeambatana na maisha yao. Kuna roho ya kuachwa, ya kutengwa, roho ya ukiwa imeambatana na maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume cha roho za mikosi, roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wana kazi nzuri, kuna wengine wana maisha mazuri, lakini roho ya kuachwa iko juu yao, roho ya kutengwa kwa jina la Yesu. Ninaikemea hiyo roho ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa ikuachie, roho ya mikosi ikuachie, roho ya kishetani ikuachie. Baba, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Ninaamini Mungu umenipatia neno hili kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Asili iko katika nguvu za mtu. Nguvu za mtu zipo katika asili yake, na udhaifu wa mtu upo katika asili yake. Baba, ninaomba uwaondolee udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu katika jina la Yesu. Hata kama kuna mtu alijua siri ya maisha yake na akajua chanzo cha baraka zake akafunga, kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao majina yao yalipelekwa katika vilinge vya kichawi, wale ambao picha zao zilipelekwa katika vilinge vya kichawi, wakasema tumemfunga huyu, wakasema asiendelee huyu. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja na huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao umenipatia kwa ajili ya watu hawa. Ninaamini Mungu utakwenda kuwasaidia katika jina la Yesu. Amen.